Kwingineko, naibu wa Rais William Ruto ameendelea na ziara yake eneo la Pwani kwa siku ya nne na ya mwisho sasa. Leo Ruto amekutana na wawaniaji wa viti mbalimbali vya kisiasa eneo hilo ili kujadili masuala ya chama cha UDA kabla ya uchaguzi mkuu mwaka kesho.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mnaweza tu kuja karibia hapa, hakuna problem. Nyinyi kujeni karibia hapa. Hakuna shida, kujeni hapa karibu. Hakuna shida. Sawa sawa. Mimi tukakubaliana kuna kina mama na mahasla wengine wamehangaishwa na corona.
Kumbuka mpenzi mtazamaji, katika awamu ya mwisho ya taarifa hizi kutakuwepo na mahojiano na moja kwa moja tutajadiliana pakubwa sana kuhusiana na masuala ya siasa, haswa wengi wanazungumzia kuhusiana na ahadi na vile vile masuala ya IEBC kutoa fedha. Tutazungumzia katika mahojiano ambayo yatafanyika papo hapa punde tutakapokwenda katika awamu ya pili. Wabunge wa chama cha ODM kutoka Siaya wamewahakikishia wafuasi wao kuwa kutakuwa na uteuzi huru wa chama kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Wakiongozwa na seneta wa Siaya James Orengo, wabunge hao wametupilia mbali madai ya kuwepo kwa orodha inayopendelewa ya wagombea, wakisema kuwa wale walio nyuma ya propaganda hizo wanaendesha ajenda za kukifanya chama cha ODM kuonekana kuwa na uongozi mbaya. Apollo James ni mwandishi wetu.
Wakizungumza katika eneo bunge la Alego Usonga, baadhi ya wabunge wa chama cha ODM wamesema waanzilishi wa chama hicho, miongoni mwao walikuwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga na James Orengo, walipitia na kuvumilia mateso mengi mikononi mwa wale waliopinga uhuru wa kujieleza na demokrasia ili kuhakikisha kuwa Wakenya wanafurahia uhuru wa kuchagua viongozi wao. Mbunge wa Rarieda Otiende Amollo amesema kuwa hakuna atakayependelewa na kuongeza kuwa chama hicho kitakuwa na uteuzi huru wa kidemokrasia.
We as members of the ODM party, we are democratic. We will conduct democratic nominations at all levels. There is no one who will be imposed on anyone.
Mwenzake wa Gem Elisha Odhiambo amesema kuwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alikuwa muumini thabiti wa kidemokrasia na hatakwenda kinyume na demokrasia.
I am certain in the coming days the party has pronounced itself and our leader will equally pronounce himself to ensure that the naysayers, those who do not believe in democracy, those who believe in theft of public resources, they'll come to shame.
Orengo amepuzilia mbali madai hayo akiongezea kwamba kama mtetezi wa demokrasia hatofanya kazi na viongozi ambao hawapendi demokrasia.
Na hii msafara ukiona Raila na Uhuru wameshikana pamoja kutoka kwa vyama tofauti, wakasikizana, wakasema hii ndio mwelekeo. Hiyo ni kufanya mambo ambayo tumeelezwa kwa katiba katika kipengele ya 10, yani uzalendo. Tuwe na uzalendo.
Aidha amesema kuwa haki lazima itawale ili Wakenya wapate viongozi bora. Apollo James, Runinga ya Switch.
Tusalie katika masuala ya siasa. Waziri wa mazingira na misitu Keriako Tobiko ametoa wito kwa jamii ya Wamasai kujisajili kama wapiga kura katika zoezi linaloendelea la usajili linalofanywa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Kulingana na Tobiko, kupiga kura kwao kutasaidia sana katika kuimarishwa kwa maendeleo ya eneo hilo.
Ni manyata za Kimasai zilizo na umaridadi wa aina yake. Sherehe za Kimasai zijulikanazo kama Imanyata zinaandaliwa hapa Loita. Kati ya wale ambao wamehudhuria hafla hiyo ni waziri wa mazingira Keriako Tobiko akiandamana na katibu katika wizara ya masuala ya vijana Charles Sunkuli. Kulingana na Tobiko, ni vizuri Wamasai wahifadhi tamaduni zao huku wakiwarai kujitokeza kusajiliwa kama wapiga kura ili kuimarisha maendeleo eneo hilo.
And we have the capacity to make decisions about the future of our community. We don't need advice from you or any other pretender.
Katibu Sunkuli kwa upande wake ameendelea kuunga mkono handshake akisema kwamba italeta manufaa kwa Wakenya.
Sisi kama jamii hii tunajivunia sana kwa sababu kimila hii imesaidiwa sana na serikali.
Mbunge wa Narok Mashariki Alfred Keriorare amewataka wenyeji kukwepa kulaghaiwa na pesa kidogo ili kupigia kura chama fulani mwaka ujao, akiwataka wenyeji kuunga mkono handshake. Hayo yanajiri siku moja tu baada ya mbunge wa Narok Kaskazini Moses Ole Kunta kumtaka waziri wa utalii Najib Balala kukwepa kuingilia uongozi wa Masai Mara.
Najib Balala unajaribu kuchukua Masai Mara kusema unaleta management plan. Management plan unaleta namna gani bila kuuliza wenyewe? Na wenyewe ni jamii ya Wamasai. Unakuja je kuchukua Masai Mara kutoka kwa jamii ambayo hawajakubali? Haujatuita kwa public participation, haujatuita kwa njia yote, na hatuwezi kukubali. Sababu ni utapeli, hii ni wizi, watoto wetu hawapati kazi, hawapati chochote sababu ya wizi ya wale ambao wako. Kwa hiyo mambo ya kuleta Brian kuja kumanage Masai Mara hatutaki.
Imesalia siku 17 ili usajili wa wapiga kura unaendelea kote nchini kukamilika, IEBC ikilenga kusajili watu zaidi ya milioni 6 kwenye shughuli hiyo. Robert Ouma, Runinga ya Switch.
Huku zoezi la usajili wa wapiga kura linaloendelea kote nchini likiingia wiki yake ya tatu, idadi ndogo ya vijana wanaojitokeza kujisajili katika kaunti ya Kakamega inawapa viongozi kiwewe na sasa wako mbioni kuwahamasisha vijana umuhimu wa kujisajili.
Na mimi naomba machiefs kwa zile vipande ziko kwa maofisi yao wapatie makuru, watembee nayo kwa manyumba wakipatia wenyewe, kwa maana saa ingine ukiapply huwezi kujua kipande yako iko kwa chief. Ndio mimi nasema watusaidie, kwa maana Kakamega County sasa hivi tuko nyuma sana. Hii mambo ya kujisajili iko karibu kufungwa, lakini tuko nyuma.
Wito wangu kwa viongozi wenzangu ni kwamba tusikae tu chini, bali tuwe utofauti ambao tunahitaji, watoke kwa hali yao yoyote ile, wakaweze kuzungumzia vijana ili waweze kushika kura na mabadiliko ambayo tunataka nchi yetu ya Kenya iweze kuwa nayo.
Naarifiwa na mwelekezi wangu Bwazizo kwamba makuru inamaanisha wazee wa kijiji bila shaka. Lakini taasisi ya mafunzo ya mahakama ya Kenya imebadilisha kuwa chuo cha mahakama ya Kenya katika hafla ambayo imeongozwa na jaji wa mahakama Kenya Martha Koome. Chuo hicho cha mahakama kitaongozwa na Jaji Smokin Wanjala ambaye anachukua uongozi kutoka kwa Jaji Kathurima M'Inoti. Sheila Ngetich na taarifa hii.
Jaji Kathurima M'Inoti aliyekuwa mkuu wa taasisi ya mafunzo ya mahakama amesema kuwa taasisi hiyo inahitaji kutafutiwa makazi ya kudumu ili waweze kuendelea na majukumu yao bila tashwishi.
And here we are talking of a system. And this system is the judge, the legal officers, the secretary, this whole system. And if we train some and we don't train the others maybe in the same way, then there will definitely be a gap. So we need that. We must build a strong institute which trains everybody so that the system can work seamlessly.
The curriculum has modules that cover issues to do with the law, judicial management, decision making, judicial conduct, social context, developments in knowledge and issues of public policy, information technology, and health and well-being of our judges and judicial officers.
Smokin Wanjala ambaye atakuwa mkurugenzi wa kwanza wa chuo cha mahakama amesema kuwa mafunzo yatakuwa yanaendelezwa mkondoni ili kuhakikisha majaji na mahakimu wameweza kupata mafunzo kwa urahisi.
The government has graciously allocated 50 acres of land onto which this new or this academy shall be built. And we shall be moving quite quickly to engage Parliament. And I'm happy that Mr. the Speaker of Senate is here. He has always been supportive, as indeed has been his counterpart, the Speaker of the National Assembly. We shall soon be engaging you to make sufficient allocation so that the Academy can realize its journey of permanent establishment. There is in place a draft legislation, a draft bill, which seeks to anchor The academy into law so that the academy may become a legal person which can own, hold property, which can engage in processes that only legal persons can engage in.
Waliohudhuria ni pamoja na Spika wa Seneti Kenneth Lusaka, Jaji wa Mahakama Kuu Jaji Lenaola na Mwanasheria Mkuu wa Kenya Paul Kihara Kariuki. Sheila Ngetich, Runinga ya Switch.
Taarifa yake Sheila Ngetich inanifikisha saa 7 dakika 10 Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, tunakwenda katika mapumziko kidunya, tukirejea kungali kwenye taarifa na vile vile mahojiano kuhusiana na ni vipi masuala ya ahadi za uchaguzi na vile vile kampeni. Nakumbuka pia kule mwisho kabla saa 8 tutakuwepo na Diko Diko Viwanjani, sitaki kuondoka. Karibu tena mpenzi mtazamaji, kama tulivyokuahidi awali kwamba kutakuwepo na mahojiano hapa studio, ni naye Brian Michael Migosi ambaye tutazungumzia pakubwa sana masuala ya kisiasa. Karibu sana katika studio yetu.
Asante sana.
Naamini kwamba shughuli nyingi zinaendelea katika siasa. Angalia, kuna ahadi tunapata kutoka kwa wanasiasa. Kigogo wa chama cha ODM Raila Odinga anaahidi kwamba kila familia atapata shilingi 6,000 kama hujapata ajira. Vile vile kinara wa UDA ambaye naibu wa rais pia anatoa ahadi zake, lakini tuangalie taarifa kuhusiana na matumizi ya fedha ya katika kampeni wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yametishia kwenda kortini kushinikiza tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kutafuta njia mbadala ya kuwafikia udhibiti wa fedha zinazotakikana kutumika katika kampeni hapa nchini. Je, kwako Mahakama ina uwezo wa kuangalia hii haswa kwa wabunge kufutilia mbali pendekezo la IEBC?
Kwangu mimi naona kwamba hii kuweza okay.
Shinikizo kubwa ambalo linatokea kwangu ni kwamba kuna watu ambao wanataka masuala ya IEBC isimamishwe kidogo kwa sababu ya kwamba watu wengi, kuna pendekezo kuhusiana na matumizi ya fedha katika IEBC haikwendi sawa namna hivyo inavyotarajiwa.
Naam, labda ni sawa. Ni sawa waweze koti iweze kuingilia ndani ili iweze kucontrol vile ambavyo fedha zinatumika.
Na unadhani kwamba kortini itafika mahali na uwezo wa kuisimamisha kabisa kwamba hii haitafanyika?
Bila shaka. Bila shaka, lazima. Koti ina huo uwezo wa kuweza kusimamisha.
Lakini pengine labda tukiangazia hilo kwa undani utapata kwamba IEBC naye labda usimamizi wake unadhihirisha ubabe wake kwamba tuna hii na hii na hii ambayo inatufanya tuendeleze shughuli. Zoezi linaendelea kwa sasa, watu wanajitokeza kwa kiwango cha chini, ijapokuwa na IEBC inasukumiza hilo. Hii ikitokea itamaanisha nini kwa IEBC ikisimamishwa?
Kwa sasa nafikiri labda zoezi haliwezi simamishwa. Zoezi haliwezi simamishwa kwa sababu lishaanza tayari, hata kama watu ambao wanajitokeza ni wachache. Kuna venye ambavyo koti inaweza fanya hivi kwamba zoezi liweze kuendelea, lakini bado fedha ambazo zinatumika ziwe zinapita kiasi
Zinapita kiasi ambacho kinahitajika. Tuzungumzie siasa. Wewe leo asubuhi ama sasa hivi tu, Mohamed Ali ambaye ni mbunge wa Nyali amesema kitu kimoja, shinikizo Raila Odinga anasema kwamba watapeana ahadi ya shilingi 6,000 kwa kila familia ambayo hawana ajira. Kwako kama mtu ambaye ni mkereketo wa masuala ya kisiasa, ahadi ambazo tunazipata kila wakati, kila kukicha kwa masuala ya siasa inatuelekeza wapi kama Wakenya?
Ahadi ni zile zile tu, zimekuwa kutoka kitambo. Wanasiasa ni wale wale, hawataibadilika. Kila ambapo uchaguzi unakuja, lazima watapeana ahadi ili kuwaleta wale wapiga kura karibu. Nimesikia ahadi ambayo Mheshimiwa Raila Odinga amepeana ya 6,000 kila mwezi. Na kusema ukweli, 6,000 kwetu sisi kama wana youth haiwezi tutosha.
Na vile vile naibu wa rais naye ametoa ahadi yake ambayo labda pengine watu wengine wanaona kwamba haitatimizwa. Angalia wakati mwaka 2013 Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto alitoa ahadi ambazo hadi wa sasa labda pengine hatujaona.
Naam, ile term ya kwanza ya Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto, labda okay, kwangu mimi nafikiri walijaribu kutimiza zile ahadi ambazo walipeana. Na kule kuja kwao kwa pili kulikuwa kuwe kuna fanya zile ahadi ambazo hawakuweza kutimiza mara ya kwanza waweze kuzitimiza. Lakini mliona vile ambavyo kulienda, ile harusi iliweza kuvunjika, ile marriage ikaweza kuvunjika. Kwa hivyo zile ahadi hazingeweza kutimizwa kwa sababu hawakuwa pamoja. Unajua marriage ni ya watu wawili. Ili vitu ziweze kuenda sawa sawa lazima washirikiane. Na huo ushirikiano ukikosa, bila shaka mambo hayawezi enda sawa.
Bila shaka, asante sana Brian Migosi kwa kuja siku ya leo.
Nashukuru sana Sharif.
Shughuli nyingi tutafuatilia kuhusiana na masuala ya siasa. Mpenzi mtazamaji, wakazi katika maeneo ya kaunti ya Wajir wanajizatiti kukabiliana na athari za ukame, lakini ni mifugo wao ndio kuathirika pakubwa na sasa wanafariki kwa wingi. Changamoto kama vile uhaba wa chakula, ukosefu wa maji, vidimbwi vya maji kukauka na vile vile mifugo kuangamia ndio hatari wanayokabiliwa nayo. Mwanahabari wetu Hashim Jimal alifika katika maeneo kadhaa na hii hapa ripoti yake.
Janga la ukame linaendelea kuathiri maeneo mbalimbali katika kaunti ya Wajir, huku pia kukiwa na hofu ya kuongezeka maradufu kwa idadi ya familia ambazo zimeathirika na janga hili la ukame, na litazidi kukumba maeneo tofauti katika kaunti ya Wajir iwapo mvua haitanyesha kuanzia mwezi huu wa Oktoba. Runinga ya Switch ilipata fursa ya kufika eneo la Ibrahim Ure iliyoko katika eneo bunge la Wajir Kusini, ambayo ni kilomita 63 kutoka kaunti ya Wajir, linalokabiliwa na hali mbaya zaidi ya ukame.
Meeshaan haddaad noogu imaatay waad mahadsan tahay. Wax bani aadmi oo hadda loo cabanayo oo abaar qaadi karo ma laha oo Ilaahay ka ahayn Allah naga dulqaado, laakiin waxyaabo un dowladda ama Dadkii la soo doortay ee laga tabanayo waa iska badan yihiin.
Shukuru sana kwa kutufikia leo. Ni Mungu tu anaweza kusikiliza maombi yetu na kutuletea mvua, lakini Tunaomba tuliowachagua watufikie kwani tunahitaji msaada yao.
Ilaa saacaddan waxaan ka haynaa ma jiraan. Wax maxaa ka mid ah?
Wanaweza kufanya bidii kwa kutuletea maji na chakula kwani gari moja la maji tunauziwa 30,000.
Abaar Ilaahay baa qaadi karaa, laakiin dadaal ayay samayni karaan. Maxaa ka mid ah? Annaga hadda waxaan u baahannahay mid waa biyo. Riba meeshaasaa biyo laga keenaa, gaarigii 30,000 naloogu keenaa.
Wakazi katika eneo hilo wanajizatiti kukabiliana na athari za ukame huo, lakini ni mifugo wao walioathirika pakubwa na sasa wanafariki kwa wengi. Changamoto kama vile uhaba wa chakula, ukosefu wa maji, vidimbwi vya maji kukauka na vile vile mifugo kuangamia ndiyo hatari wanayokabiliana nayo. Pia wanahofia maisha yao kufuatia kukithiri kwa hali ya ukame inayozidi kuwakumba. Wanasema hatua za dharura zisipochukuliwa huenda hali ikawa mbaya hata zaidi. Katika eneo la Diff hali si hali, kwani maisha ya binadamu na ile ya mifugo inazidi kukabiliwa na hali mbaya zaidi ya ukame. Licha ya ukataji kura kukiendelea, idadi ya wanaozidi kufika katika vituo vya kupigia kura ni wachache mno, kwani wakaaji wanazidi kukabiliwa na baa la njaa. Hivyo basi walipea mifugo wao kipaumbele. Wakaaji hao pia wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati kwa kuwapa chakula cha msaada na maji, kwani maisha yao ndiyo muhimu sana ikilinganishwa na usajili kura.
I have commented so many things. I have commented the drought situation, which was very devastating and very pathetic. That's number one. So we request the national government and now the county government and other now civil organizations to now intervene. That's our request for drought. It's very, very severe and it has affected the animals and the people. Before animals were dying, now as we are starting today, 10th of October, people started to die. Forget about the animals. Voter registration access is now ongoing for 30 days. There's a low turnout because of the severe drought that has affected entire wards and the entire county, entire constituency. The people who are coming to register are very low because of the drought and this issue. That is the problem that has caused. Number two, the issue of transfer of voters, maybe from one county to another county, or maybe from a constituency to constituency, maybe from Wajir South to West, maybe from West to South, or maybe from ward to ward. Maybe I want to transfer my vote from Rajabula ward to D4, or maybe from D4 to Rajabula ward. Then I was told, people were told, you must go to the IEBC office. When will I go from DIF and go to the Habaswein IEBC office and transfer my vote? And the people are, most of them are pastoralists. They are busy with their cattle and animals and goats.
Wakaaji katika maeneo hayo mbalimbali wanadai kuwa mara yao ya mwisho mvua kunyesha katika sehemu hizo ilikuwa miaka 3 iliyopita, na sasa matumaini yao ni kwamba hakuna atakayepoteza maisha yake kutokana na ukame huo ambao unazidi kuwakumba. Nikiripotia runinga ya Switch TV, langu jina ni Hashim Jimal.
Jimal bila shaka kutoka Wajir akileta taarifa hiyo kuhusiana na masuala ya ukame. Lakini dhana kwamba watoto wa kiume wana uwezo wa kufanikiwa kwa urahisi maishani ikilinganishwa na wenzao wa kike imesababisha kutokuwa na usawa na kumletea ugumu mtoto wa kiume kupata nafasi ya kujiendeleza maishani. Na namna anavyoarifu ripota wetu Kunradi Daniel Anunda, kwa zaidi ya muongo mmoja malumbano kati ya yupi anayestahili kusaidiwa zaidi yamekuwa akileta tumbo joto ulimwenguni kote.
Kilomita 30 kutoka mji mkuu wa Nairobi, eneo linalojulikana kama Muguga, kaunti ya Kiambu, tunaipata shule ya kibinafsi ya wavulana kwa jina la Skyline. Tofauti na shule nyinginezo, shule hii ni ya kipekee ambayo lengo lake kuu ni kukuza talanta za wavulana hawa, kuwasaidia katika kutunza afya ya kiakili na kuwapa ushauri jinsi ya kujikimu maishani.
I would now graduate into doing a high school and serve the boy child, because being a mother of a boy, I had seen others having this kind of a problem. There were already girls' schools that were established, and we realized the problem was with the boys. So that is what made me make the decision.
Mara nyingi tunapata kwamba mtoto wa kike anapewa kipaumbele ikilinganishwa na mwenzake wa kiume. Nilizungumza na mkurugenzi mkuu wa shule hii Sheila Kanyuithia, na alikuwa na haya ya kunieleza kuhusu azimio lao la kuimarisha mafanikio ya mtoto wa kiume.
There's this new interest in equipping students with more than the academics. So we are able to Pick out their talents, grow them, harvest them, and let the child go out knowing that this is where I excel. And we also introduce things like clubs that help them to do other things other than academics.
We have a guidance and counseling department that gives the students the opportunity to air any issues they have.
Kando na kufanya vyema darasani, mbinu hii ya kusoma imewawezesha wanafunzi kujidhamini. Uhusiano mwema baina ya walimu na wanafunzi umewawezesha wavulana hawa kuwa na uwazi wa kujieleza na kuzungumza kuhusu changamoto wanazokumbana nazo.
One thing that the teacher does, they do the academic advisory, and then they also do the guiding and counseling, so that whenever these students maybe have an issue that they may want to tell the teacher or they may be struggling with, then they open up to the teacher and the teacher is able to guide the student.
Then in 2018, I was sponsored by Skyline School, and now I hope that I'll be able to achieve my dreams.
Say here at Skyline, it's not just a fraternity, we are a family. Everyone from the students to our teachers.
Safari yenyewe haijakuwa rahisi, na jinsi anavyotueleza Kanyuithia, mojawapo ya changamoto kuu ni wazazi kutarajia mengi kutoka kwa shule kuliko inavyowezekana.
But I also want to say that COVID has done a lot of damage because it has really affected the child. The children were out for about 9 months without proper teaching, without even proper management of behavior, social life, and so on. And even now we are seeing effects of the COVID because kids were out on their own for so long.
During the COVID period, we were able to learn through Zoom, so we didn't lag behind.
Naam, kumbuka kwamba mtoto wa kiume akipuuzwa na kumlinda mtoto wa kike zaidi, maisha ya mtoto wa kike yanakuwa hatarini, kwani mtoto wa kiume akosapo motisha anakuwa tishio kwa mtoto wa jinsia ya kike. Dhana ya kumwachia mtoto wa kiume kujikimu peke yake maishani huenda ikaathiri namna vizazi vijavyo vitakavyofaulu. Nikiripotia runinga ya Switch, jina langu ni Daniel Anunda.
Taarifa yake Daniel Anunda inatukamilishia taarifa zetu siku ya leo, lakini inamaanisha ni ndio mwanzo sasa wa Diko Diko Viwanjani. Usitake kuondoka mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kusalia nasi, lakini tunavuka hapa tunakwenda katika Diko Diko Viwanjani.